Mtazamaji, tumerejea tena. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, ni kukaribishe sana, na kama ulikuwa na sisi kuanzia pale saa 12 za asubuhi, tunakushukuru sana na tunathamini sana kwa wewe kutuamini kuendelea kutufuatilia kupitia 0773 160 360 ndio namba ambayo unaweza kutuma ujumbe wako, lakini kuna message chache hapa ambazo tayari zimetumwa. Anasema amejaribu kutuma swali hapa kwa kamishna, interview haijaanza lakini watu tayari wameanza kutuma maswali. Anasema, habari dada Kija, kiukweli mimi nawapenda sana watu wa Mungu. Anyways, asante sana kwa kutupenda na kuendelea kutufuatilia. Anasema ni kweli serikali ijikite katika kuteketeza madawa ya kulevya, maana yake vijana wengi wanateketea kwa kutumia dawa hizi. Okay, asante sana. Anthony Mazengo au Baba Kelvin wa Kivule kwa Kichonge anasema ukweli kipindi chenu ni tiba. Kija na wenzako natamani mnialike siku moja nije kushiriki hapo, nina mengi sana ya kuongea na ninyi. Basi sawa, panapo majaliwa tutakualika. Namtafuta mtu, je, nampataje? Yupo Dar es Salaam, ninaomba kwa njia ya Clouds ya tangazo. Mtu gani sasa? Hujasema hata jina lake. Message ya mwisho kwa sasa anasema mimi ni Kakaima kinyozi wa Arusha. Hivi dawa za kulevya wakizikamata, sijawahi kusikia zinateketezwa au zinapelekwa wapi? Basi kupitia hapa hapa sasa hivi utaweza kufahamu kwamba hizi dawa za kulevya zinapokamatwa zinapelekwa wapi, zinateketezwa vipi na mengine mengi. Na nikukumbushe kuendelea kushiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako, alafu kadri muda unavyokwenda na tutakuwa tunazisoma, lakini kama ni swali vile vile tutakuwa tunamuuliza kamishna. Na sasa ndio wakati wa kuweza kuanza mazungumzo yetu, na tupo na Gerald Kusaya ambaye ni kamishna jenerali mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini Tanzania. Kamishna, karibu sana kwenye kipindi.
Shukrani sana.
Karibu bro.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana kutoka hapa leo.
Na sisi tunashukuru na tumefurahi sana kutupa nafasi hiyo. Sasa tuanzie kwenye dawa za kulevya zenyewe. Tunaposema dawa za kulevya, dawa za kulevya ni kitu gani hasa?
Dawa za kulevya katika swala zima, kwa sababu hili swala limekuwa zaidi katika swala zima la kisheria. Na labda nianzie hapo kidogo kwamba kwa maana kwamba sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, sisi ni taasisi ya umma, taasisi ya serikali ambayo tumeanzishwa kwa sheria namba 5 ya mwaka 2015, ambayo tulipewa majukumu ya msingi ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti na kupambana na aina zote za dawa za kulevya. Sasa unaweza ukasema dawa za kulevya ni aina gani? Sasa dawa za kulevya inaweza ikawa katika mfumo wa kitu kigumu. Dawa za kulevya kinaweza kuwa katika mfumo wa kitu cha majimaji. Sasa dawa za kulevya maana yake ni nini? Dawa za kulevya inaweza kuwa ni kemikali au kinaweza kuwa ni unga au kitu chochote katika mfumo wowote ambao sasa matumizi yake yanakuwa yanakusababishia binadamu madhara mbalimbali yatakayokuwa zaidi yanaathiri akili ya binadamu, na mara nyingi inakuwa ni kitu ambacho mara nyingi kinalevya, na ndio maana ikaitwa na ile neno kwa maana ya kulevya. Inafikia sasa hatua ambayo sasa baadaye inakuwa binadamu inamletea madhara hasa kiafya, na zaidi katika mtizamo huo. Kwa ni vile vitu ambavyo vinatizamwa katika mtizamo huo, kwa sababu vinakuwa na kemikali, lakini kemikali ambazo ni ina madhara kwa afya ya binadamu, yani kwa ujumla, yani kwa uelewa ule wa ujumla. Na kwa sababu walitizama katika mtizo huo, kwa maana ya kutizama na kutizama katika kuangalia madhara yanayotokana na hivyo vitu, ndio maana ikafika sehemu, kwa sababu hata dawa za kulevya zinakuwa na zenyewe na makundi yake. Lakini sasa yale makundi ambayo tunaona kabisa yanakuwa na athari ile ya moja kwa moja kwa binadamu ndio yanakuwa yanatengwa. Ipo kwa maana kwamba zipo zile dawa za kulevya ambazo tumekuwa nazo kwa muda mrefu, lakini kadiri mazingira yanavyobadilika na binadamu anaongeza ujuzi wake katika maisha, unakuta kuna dawa nyingine mpya zinakuwa sasa na zenyewe zinazalishwa, na zikishazalishwa na wataalamu wetu sasa wa Umoja Mataifa wakivipima katika vipimo vyao, basi tunakuwa inaongezwa katika kundi la dawa za kulevya. Upo mfano, kwa sababu tulizoea dawa za kulevya kwa mara nyingi kuita heroin pamoja na cocaine. Haya majina ambayo yamekuwa ni common kwa maana ya dawa zinazoingia, lakini pia dawa ambazo zinakuwa zinatumika hapa nchini, kwa mfano mirungi pamoja na bangi, zote hizo ni dawa za kulevya. Lakini hivi karibuni sasa tumepata aina mpya nyingine ya dawa inaitwa methamphetamine. Ile haikuwepo katika hata na pengine hata ninyi kwenu unaweza ukaona kidogo kama ni dawa mpya katika masikio yenu. Sasa hii dawa na yenyewe inapatikana kwa kuchanganya kemikali. Sasa huko mwanzo hatukuwa nayo, lakini kutokana na watu sasa ule utundu katika biashara zao, Tumepata aina mpya ya dawa inaitwa methamphetamine, lakini zote ziko katika lile kundi la dawa za kulevya ambazo zinakuwa na athari ya moja kwa moja kwa afya ya binadamu.
Kwa hiyo zinazokuwa na athari ya moja kwa moja kwa afya ya binadamu ndio tunaziita dawa za kulevya.
Ndio.
Lakini inaweza ikawa kitu kama pombe, kwa sababu ukizungumzia pombe, pombe ukinywa unalewa, na wanasema pombe ina athari kwenye mwili wa binadamu.
Ndio. Ndio.
Tunaiondoaje kwenye hizi dawa za kulevya tunazo kwenye kundi la dawa za kulevya?
Unajua tunaiondoaje? Ni kufuatana na ile tunasema kiwango cha sumu. Yes. Kwa sababu dawa yote ni sumu. Sasa kile kiwango cha sumu kinachoenda kuathiri afya ya binadamu ndio sasa nafika sehemu wataalamu wetu wanatuambia kwa kweli hii lazima tuiondoe kwenye kundi hili tuiweke kwenye kundi hili. Kwa hiyo kile kiwango cha sumu hasa ndicho kinachopelekea tunaweza kuweka madaraja namna hii.
Okay.
Yes.
Kazi yenu tunasema inaitwa Tume ya
Hapana, mamlaka.
mamlaka, sorry, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya.
Yes. Ndio. Sawa.
Mnadhibiti vipi na mna kupambana nazo vipi, kwa namna ipi?
Tuseme kwamba kama jina linavyojieleza kwamba sisi ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana. Kudhibiti katika maana ya kwamba tunadhibiti aina yoyote ya dawa za kulevya isiweze kutoka nje ya nchi na kuingia ndani ya nchi. Hilo la kwanza. Lakini pia tunadhibiti uenezaji kwa maana ya dawa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ndani ya nchi. Lakini pia tunadhibiti uzalishaji wa aina yoyote ya dawa hapa ndani ya nchi. Inakuwa ni uzalishaji pengine wa dawa yoyote, inaweza kuwa mfumo kama vile bangi, na yenyewe tunadhibiti katika swala zima. Lakini pia tunadhibiti kemikali bashirifu ambazo zinaweza pia zikatumika katika kwenda kutengeneza aina nyingine ya dawa. Sasa tunadhibitije? Kuna mambo ambayo naweza nikaeleza hapa, lakini kuna mengine naweza nisiyaeleze. Kwa sababu katika udhibiti wa dawa za kulevya kuna mbinu mbalimbali. Zipo za wazi ambazo hizi naweza kuzieleza hazina athari moja kwa moja, lakini zipo zingine zimekaa kiintelijensia zaidi. Maana yangu ni nini? Nikizieleza hapa ni sasa mtu kama umetoa mjibu ya mtihani kabla ya mtihani.
Umetoa siri.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo mapambano ipo, mapambano ya kawaida tu, kwa maana kwamba sasa watu wanataka kuingiza dawa pengine kwa kutumia njia ya bahari, sisi kwa maana ya mamlaka, lakini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ni kwa namna gani tunafanya doria ndani ya bahari kuhakikisha kwa sababu njia kuu mbili za kuingiza dawa za kulevya kutoka nje ya nchi ziko mbili kuu, ni kwa kutumia viwanja vya ndege pamoja na bahari. Viwanja vya ndege tuko vizuri kabisa katika swala zima la kwamba tunatumia vifaa na watu wapo, tuko vizuri. Eneo la pili ambalo linatupatia changamoto kubwa ni njia ya bahari. Nyote ni mashahidi kwamba ukanda wa bahari wetu ni mkubwa sana. Ukianzia Tanga, ukaja Pwani, ukaja Dar es Salaam, ukaenda Lindi mpaka Mtwara, ili eneo ni kubwa sana. Na ukitizama hata kuwepo kwa zile bandari bubu, tuna zaidi ya bandari bubu 500 ziko katika ile eneo. Sasa lazima tuseme kwamba hapa ndio eneo ambalo linatupa changamoto. Tunafanya doria, tumekaa vizuri kwa maana ya kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini pia wakati mwingine kwa sababu ya eneo na ukubwa wa eneo na hivyo bandari bubu, hatuwezi kusema sisi ni mabingwa kwamba tunaweza kuwa tumefanya coverage ya eneo lote. Wakati mwingine tunapigwa chenga, vitu vinaingia. Na ndio maana hata juzi hapo kama mlisikia hapo Kitabata kuna mtu tulimkamata ana kilo 174 nyumbani kwake za heroin. Kwa hiyo tunahesabu ni chenga tulikuwa tumepigwa wakati wa kuingia, lakini tumeweza wakati wa kupambana. Kwa hiyo kupambana ni jambo la kawaida tu, kama unapokwenda vitani unashika silaha na mwenzio na silaha mnaingia. Kwa hiyo mipambano ndio yanavyokuwa. Yanaweza kuwa mapambano ya ana kwa ana au mapambano tu kwa mbinu nyingine ambayo tunaitumia katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti dawa za kulevya hapa nchini.
Na hapo hapo Kamishna Jenerali, kwenye swala zima la kupambana, nafikiri kwenye kudhibiti pia kuna maelezo yake utatusaidia. Kwenye kupambana mnakutana na resistance ya aina yoyote kutoka kwa watu ambao mnawakuta pengine na mzigo kama huu ambao mmeuzungumza?
Hilo liko wazi kabisa kwamba wakati wa ndio maana na hilo neno linaitwa mapambano. Resistance inaweza ikawepo kabisa wakati mnaenda kumkamata mtu na mna taarifa za kutosha, pengine mnajua kabisa kuna mzigo huko nyumbani kwake. Mwingine mnaweza kuwa mnataka kuingia nyumbani kwake, mnagonga, hataki kufungua geti. Mwingine mnataka kuingia nyumbani kwake, anafungulia mbwa. Unaona eh? Mwingine mnataka kuingia kwake, anapiga kelele kwamba majambazi hawa wanakuja kunivamia. Pamoja na kwamba mnakuwa mmeshajitambulisha ninyi ni vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hayo mambo yapo, lakini sio haisitoshe tu. Wakati mwingine mnaweza kuwa mnaenda kwenye operations kama vile mnavyoenda kusaka naamini bangi.
Wakati mwingine mnakutana resistance, watu wanarushia mishale, na wakati mwingine mishale inakuwa ya sumu, na wakati mwingine mnakuwa mnaenda kupambana na watu, watu wanawashushia majabali, kwa maana kwamba sasa ninyi mnakuwa sasa ni vita ya moja kwa moja.
Mm.
Sasa wakati mwingine mnakwenda kupambana na mtu, mnakuta mtu naye pengine anamiliki gobole isipokuwa kwa utaratibu, mnakuta mtu mnataka kuingia kwa maana ya kumkamata mtu anarusha risasi.
Mm.
Kwa hiyo mapambano haya yapo na sisi wenyewe tuko tayari kwa mapambano.
Mm.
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 Kwa hiyo katika hilo la mapambano wala sio hofu. Yaani sisi tuko vizuri sana kwenye mapambano.
Mm.
Mko vizuri, mmejipanga.
Ndio.
Labda pengine hapo hapo Kamishna Jenerali, kwenye kuzungumzia hiyo issue ambayo mnakutana nayo, yani resistance, watu wanarusha majabali huko milimani, huko ambako wanalima bangi, huko kwenye miinuko, kama ulivyozungumza, mtu mwingine anaweza akafungulia mbwa, kuna mtu mwingine akatumia tu nyenzo zingine ambazo anazijua yeye, kwa sababu nao wanakuwa wamejipanga.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunapozungumzia tafsiri ya mamlaka,
Ndio.
hebu kija naomba isome vizuri kwamba ni mamlaka.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya.
Sasa kwa tafsiri ya haraka haraka tu kwa mtu ambaye ni layman tu, ndugu zangu kule Sengerema kule kisiwani Kome, ukisema mamlaka, yeye anaweza kafananisha na mamlaka ya mapato Tanzania TRA na vitu kama hivyo. Yaani akaona ni kitu ambacho kiko sophisticated maybe. Kuna namna ambayo pengine mapambano haya mnavyoyafanya mnashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, au mamlaka yenyewe ni sehemu hiyo ya kitu kama jeshi fulani hivi ambalo lina nguvu ya kuweza kupambana na vitu kama hivi.
Kwanza kama nilivyoeleza mwanzo kwamba sisi mamlaka tupo kisheria kwa sheria namba 5 ya mwaka 2015.
Ndio.
Wakati sheria hii inaanzishwa tumepewa nguvu zote za kisheria za kuhakikisha kwamba sisi tuna nguvu ya kukamata, tuna nguvu ya kupekua na hata tukienda kuandaa mashtaka na kumpeleka mtu mahakamani.
Mm.
Kwa hiyo unapotuona sisi mamlaka tuko ni jeshi fulani hivi, kwa sababu tumepewa nguvu zote za kisheria, tunakamata sisi kwa sababu sheria inaturuhusu na vitu vya namna hiyo.
Okay. Mm.
Lakini katika mapambano, jambo moja zuri ni kwamba tunapenda sana kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika swala zima la kuhakikisha kwamba haya mapambano huwezi ukaenda kupambana kama mtu mmoja kama mtu mmoja. Na hili swala sio kwa maana ya nchi tu, hata kimataifa tunafanya hivyo hivyo, kwamba kuna kipindi tunafanya operation na wenzetu kwenye mataifa mengine tunakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya tunashirikiana kwa karibu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na sio vyombo vingine vya ulinzi na usalama tu, tunashirikiana pia na vyombo vingine vya serikali ambavyo kazi yake ni ya udhibiti.
Mm.
Kwa hiyo mapambano lazima uangalie nature ya operation unaenda kuifanya ina sura gani.
Mm.
Kuna maeneo sasa lazima utashirikiana na wenzako wa jeshi la wananchi na vinginevyo, lakini pia kuna vyombo vingine lazima utashirikiana navyo kama ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, watu wa MCD au watu wa TMDA. Kwa hiyo inategemea ni kwa namna gani mnaenda kufanya nini. Kwa hiyo wale watu huwa tuko bega kwa bega katika swala zima la kufanya, tunashirikiana vizuri katika lengo la kuhakikisha kwamba ile operation mnakuwa mmekusudia inaenda kuwa very successful.
Kija hapa kabla hujaingia Kamishna Jenerali alitoa mfano mmoja mzuri sana, lakini bahati nzuri au mbaya ulikuwa kidogo umepumzika kabla ya kuja kwenye chumba chetu cha maongezi.
Ndio.
Mm.
Kija, unakumbuka uliuliza kwamba kwa mfano umeenda somewhere, labda umeenda kutupa takataka, alafu akakutana na kiroba maybe cha kilo 20 au 50 na kitu kama hicho, kwamba akahisi kwamba hizi ni dawa za kulevya, akahisi hivyo
Ndio. Yes.
Basi hata vichache.
kwamba anachotakiwa kama raia mwema tu, raia wa kawaida,
Ndio. Ndio.
kitu cha kwanza anatakiwa kukifanya ni kipi? Kwamba amehisi hizi ni dawa za kulevya, ni wapi ambapo pengine anatakiwa sasa apeleke hizo taarifa mwanzo, kituo cha polisi, kwenye mamlaka yenu au vipi?
Labda hilo nimwambie wazi kwamba unapokutana na kitu chochote ambacho unakitilia shaka, sio lazima kiwe dawa ya kulevya, chochote, kwa sababu ni kwa yeye mwananchi kuona kitu gani ambacho ni rahisi kwake.
Mhm.
Mm.
Na lazima ueleweke wazi kwamba katika kitu chochote chenye shaka na kitu ambacho anaona kwamba atakuwa nacho karibu kwake, kinaweza kuwa ni kituo cha polisi.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na uwepo wa mamlaka, lakini bado jeshi la polisi linaendelea na nafasi yake kama jeshi la polisi. Kwa hiyo ni juu ya mwananchi kuona kitu gani ambacho anaweza akapata huduma kwa haraka. Kama anaona kabisa sisi mamlaka pengine tuko naye mbali, lakini zaidi kwa sababu jeshi la polisi liko karibu, ni vizuri zaidi akaenda kuripoti kwa jeshi la polisi.
Mm.
Lakini kama mamlaka iko karibu na yeye, ni vizuri pia akaenda kuripoti kwenye mamlaka. Lengo ni nini? Ni taarifa iwafikie haraka vyombo vya ulinzi na usalama. Na
Mhm.
Sasa.
pengine anaweza kujikuta kwamba polisi wako mbali, mamlaka tuko mbali, lakini jirani kuna gereza, na kwenyewe anashauriwa kwenda kutoa taarifa hata kwenye jeshi la magereza.
Mm.
Sisi wenyewe tunajua namna gani tutawasiliana kwa haraka. Lengo ni nini? Ni kwamba mwananchi anapokutana na kitu cha namna hii ni vizuri akapata huduma ya haraka zaidi kabla madhara hayajatokea. Anaweza kufika pale akaona kweli kuna askari magereza, kuna askari wa jeshi la wananchi yupo, lakini kwa sababu ni askari naweza nikaenda kumpa taarifa.
Mm.
Sisi wenyewe mawasiliano na sisi wenyewe kwa eneo hayana tatizo.
Okay.
Nasema hivyo kwa sababu sisi mamlaka hatujapanuka sana kiasi kikubwa.
Mm.
Sisi bado tuko makao makuu, lakini pia tunatakiwa kuwa katika mfumo wa kanda tano. Mpaka sasa tumeshaanzisha kanda tatu katika tano. Kanda ya kwanza iko Dodoma, ya pili iko Mtwara, ya tatu iko Mwanza zinazofanya kazi. Na sasa tunategemea kuanzisha kanda nyingine mbili zaidi, kwa maana ya mkoa wa Kaskazini na mkoa wa nyanda za juu kusini. Tunakuwa na kanda tano. Sasa huwezi ukasema kwa maana kwamba swala unaliona linatokea pengine huko Arusha, unasema mpaka nimtafute kamishna jenerali aliko Dar es Salaam makao makuu au kanda zake, na utakuwa tunachelewa.
Mm.
Kwa hiyo la msingi ndio maana nasema katika mapambano lazima tushirikiane na wenzetu katika swala zima. Kwa hiyo la msingi jeshi la polisi nao bado kazi zao za msingi ziko pale pale bila kujali kwamba kuna mamlaka.
Mm.
Sisi wenyewe tunajua namna gani tunawasiliana katika utendaji wetu wa kazi. Na hilo liliwekwa kwa sababu ya makusudi mazuri tu, kwa maana kwamba hata unajua tunapokuwa tunafanya hizi kazi za kudhibiti na vitu vinginevyo, lazima pata muangalie na uzoefu wa nchi zingine wanafanyaje.
Asante sana.
Kwamba je, mkiwaachia polisi peke yake itakuwaje?
Mm.
Je, mkiweka na chombo kingine ukishirikiana na wao unakuta sasa lakini pia lazima ikumbuke kwamba mamlaka imekuwepo, lakini huko mwanzo tulikuwa na tume. Kwa hiyo tume yetu ile ya kudhibiti, lakini sasa haikuwa na meno sana.
Mm.
Tukaona sasa inafanya kazi, lakini zaidi ikawa na kazi ya kuratibu. Ikafika sehemu sasa katika mtizamo wa jumla na kuangalia tatizo la dawa za kulevya linavyoendelea, ikaonekana sasa ni vizuri tukaanzisha mamlaka ambayo sasa itakuwa katika sheria ile mpya, na mamlaka sasa imepewa meno zaidi.
Mm.
Imepewa meno kwa sababu kwamba sasa tuna uhuru wa kukamata na kufanya vinginevyo, lakini pia adhabu zimeongezeka. Kwa sasa kuna uzito ambao ukifika sehemu hukumu yake lazima ikaanzie miaka 20, 30 na kifungo cha maisha.
Okay.
Lakini yote hii imekusudia nini? Imekusudia ili kuweza kukomesha dawa za kulevya. Kwa sababu ninyi wenyewe ni mashahidi, kwa maana kwamba dawa za kulevya zikiendelea kutumika, maana yake hata kizazi kitapotea.
Sahihi kabisa.
Yes, sasa ndio maana unaona na sisi wenyewe tunakuwa wakali zaidi.
Mm.
Tunakuwa wakali zaidi katika masuala mazima ya kudhibiti, kwa sababu tunataka kizazi kiendelee. Sasa tukifika sehemu, unafika sehemu mtu kwa jinsi alivyoathirika na dawa za kulevya hawezi hata kubeba mkate, anasema ni mzito.
Mm. Mm.
Sasa mtu anashindwa kubeba mkate, anaweza kubeba SMG, utasema akapigane vita.
Kweli. Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Unaona? Ndio maana tunakuwa wakali zaidi katika hilo.
Okay.
Kweli kabisa, kweli.
Sasa tukisalia hapo kwenye mapambano, udhibiti na mengine, ningetamani sana kufahamu hali ya uraibu wenyewe kwa sasa hivi ukoje?
Niseme wazi kwamba wakati mwingine unaweza hilo swali ukashindwa kulipata jibu sahihi. Uraibu maana yake unataka kujua hali ya matumizi na watu wameathirikaje.
Mm.
Ingekuwa ni jambo ambalo linafanyika, utumiaji wa dawa za kulevya unafanyika wazi, ingekuwa rahisi zaidi kuweza kupata hata takwimu, kwa sababu hiyo kazi hata ukimpa mtu afanye utafiti, kuna sehemu atakwama. Unajua kwa nini? Matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu ni kitu haramu, hata matumizi yake yanafanyika kwa siri sana.
Mm.
Kwa siri.
Kwa hiyo kama mtu anafanyika kwa siri, unaweza usipate data sahihi. Na hivyo hivyo, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu kuweza kumfahamu hata mtu anayepita barabarani ukajua kwamba anatumia, si ndio? Hata ninyi hapa nikiona sura zenu hatuwezi jua.
Mm.
Pengine unaweza kuwaona hapa ni watu wema, lakini pengine kati yenu hapa kuna mmoja au nyota wawili mnatumia.
Teja.
Yes. Lakini kwa sababu mnatumia kisiri, mkija humu wote mnakaa watanashati, mnarekebisha vizuri na suruali zenu bila kujali pengine ni za mitumba. Lakini unafika sehemu mtu anapendeza, huwezi kujua. Lakini kumbe mtu katoka sehemu kashatumia dawa yake ya kulevya, lakini akifika hapa anakaa mtu mwema kabisa, ukimuona unaweza kudhani mzee wa kanisa, lakini kumbe tayari anatumia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule mtu kupata takwimu yake inakuwa ngumu, tofauti na mtu anapotumia sigara, si ndio? Mtu kama anatumia sigara hapa, silaha tu sigara, unapenda pale pembeni, unajua, huyu anatumia sigara, anatumia sigara.
Mm. Mm.
Sasa sisi kwetu kujua kabisa kwamba uraibu uko katika hatua gani, wakati mwingine inaweza nikawa ni ngumu. Ni kwa sababu yale matumizi ya dawa za kulevya yanafanyika kwa siri, na wakati mwingine athari za dawa za kulevya kwa mtu mwingine unaweza usizione moja kwa moja. Kuna mwingine akitumia unaona kweli macho mekundu, alafu anayumba. Kuna mwingine anaweza akatumia dawa za kulevya ukamwona kama kawaida vile. Kwa hiyo tunasema matumizi yapo, Matumizi yapo na tunayapimaje? Tunayapima kwa sababu kuna wale waraibu ambao wamevolunteer kujieleza kwetu. Yaani wao wameamua tu kutuambia ukweli kwamba jamani, sisi tunatumia dawa za kulevya lakini tunaomba mtusaidie. Kwa sababu moja ya jukumu jingine la msingi katika majukumu manne tulionayo sisi mamlaka ni ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza madhara yanayotokana na dawa za kulevya. Hayo tunafanyaje? Ni kwa sababu tunakuwa tunawapatia matibabu au kuwapatia mbinu nyingine wale watu ambao wameathirika kwa maana ya waraibu ili waondoke kwenye lile kundi. Kwa hiyo kwa sasa wale watu ambao wanatumia heroin peke yake ambao wamejisalimisha kwetu wanafika 12,000.
12,000.
Yes.
Ndani ya kipindi gani?
Yani kwa kipindi kirefu, kwa maana ya hao ambao tunaohudumia kwa sasa. Yani maana yangu ni nini? Leo ukiniuliza wangapi niko nao wanaotumia methadone, kwa sababu wengine huko wametumia, tumewapatia dawa ya methadone wamepona. Wale wamekuwa sasa wale wamehitimu, wale tunaachana nao. Yani leo nakwambia hii takwimu ya 12,000 ni hawa ambao leo nimeamka asubuhi na asubuhi wameenda kupata dawa ya methadone kwenye vituo 12,000, kwa sababu nchini sasa hivi tunao vituo 15 ambazo ni kliniki zinazotoa methadone kwa ajili ya waraibu.
12,000.
Kwa hiyo na Dar es Salaam ndo inaongoza kwa kuwa na vituo vingi, na pia Dar es Salaam ndo inaongoza kuwa na waraibu wengi. Kwa hiyo tunayo watu 12,000 hao ndo wamevolunteer, lakini kuna wengine hawajataka kuja kutuonyesha. Hao ni wale wanaotaka kuja kupata matibabu na wanapata matibabu ya kila siku ili siku ya siku sasa wawe watu wema waweze kurudi uraiani.
Kwa Kamishna Jenerali hapo hapo kwenye swala la kija hapo hapa mwishoni umetaja Dar es Salaam.
Ndio.
Wingi wa watu, yani idadi kubwa ya watu walioko Dar es Salaam ni kipimo tu tosha kwamba wanatumia watu wengi, au pengine dawa zinaingia nyingi zaidi Dar es Salaam kuliko mikoa mingine?
Viko vigezo vingi, sio tu hicho cha dawa kuingia, lakini kama ulivyosema wingi wa watu na yenyewe unaweza kuwa, kwa sababu hili tumelifanyia utafiti kidogo. Dar es Salaam ina watu wengi sana, na Dar es Salaam ndo mjini, ndo mjini hapa Dar es Salaam. Lakini zaidi huu uingiaji na yenyewe unaweza kukuta wakati mwingine unachangia kwa kiasi fulani, kwa sababu unaposema ni bahari, bahari inayoingiza zaidi kwa uzuri zaidi ni hapa kwetu, na zaidi tuseme pengine labda na mazingira mengineyo. Unajua uvutaji wakati mwingine wengine wanaingia mle kwa ushawishi, unaona, na pengine sasa huo ushawishi unaweza kukuta mara nyingi unafanyika zaidi kwa hawa watu wa mjini. Kuna mtu huko unaweza Nyampande huko sijui wapi huko nani Isungangolo, unaweza ukamwambia akaambia habari ya bangi, anakuambia bangi, hapana hapana, bangi inaharibu akili. Kwa hiyo unakuta kuna watu huko walishaona kabisa kwamba dawa za kulevya ni kitu kibaya sana. Mwingine anaweza kutolea mfano akamwambia yule alivuta bangi yule, akatembea bila nguo. Watu wanachukia jamii. Sasa ndio hivyo na kwamba huku Dar es Salaam kwa maana ya mjini kuna changamoto nyingi, maisha magumu, mwingine frustrations na nini. Hivi vyote vinaweza kusababisha mtu akaenda kutumia kitu bila, kwa sababu wakati mwingine ndugu zetu kule vijijini na mitaani huko anaridhika sana na kile anachokipata, lakini huku mjini huku kuna ushawishi vingi. PJ hapo dada una gari nzuri bila kujua umepata wapi, kumbe mwingine ni urithi tu, babako kafariki akakuachia gari, na mwingine anataka aone kwamba pengine na wewe unataka kuendesha gari kama lake. Sasa mtu mwingine anatamani, mwingine akitamani anaenda kumshawishi mtu, na mwingine anafika sehemu anavuta dawa za kulevya, lakini alianzia biashara akawa anauza. Sasa wakati mwingine anafika kwa wateja wanaambia sasa sitajuaje nzuri, akaambia basi ngoja na mimi nijaribu. Hapo tatizo linapoanza.
Jaribu.
Ba.
Yes, kwamba je, tutajuaje nzuri? Au wateja wanaambia okay, iko hiki na ile. Kwa hiyo sasa tuonje ni ipi nzuri. Sasa ngoja na mimi, unapoonja ndo hapo. Na ile kitu ukishaanza tu kosa.
Katika hawa watu 12,000 ambao sasa hivi wanapata matibabu,
Ndio.
takwimu zikoje? Yaani wanawake wangapi, wanaume wangapi, kama unaweza kukumbuka?
No. Hilo naweza nisiseme kwa maana ya moja figa moja kwa moja labda sababu haiko vizuri, lakini katika hili 12 tuliona mwanzo kwamba mwanzo ilikuwa wanaume ndio walikuwa wengi, lakini kwa siku za karibuni tunaona wanawake nao ndo idadi ya wanawake inaongezeka sana.
Labda kama mmefanya tafiti, nini ambacho kinachangia? Kwa sababu hata ukiangalia kwenye maisha ya kawaida, hata zamani wavuta bangi, sijui sorry kwa kutumia hiyo lugha, walikuwa wanaaminika ni wanaume zaidi. Lakini sasa hivi kama unavyosema, Inaonekana wanawake wamekithiri. Zamani huwezi ukakuta mwanamke anavuta bangi.
Hata ukisikia unashangaa.
Katika miaka yetu sisi tukiwa tunakuwa, hata ukisikia, yani huwezi kusikia mwanamke anavuta bangi.
Mm.
Lakini sasa hivi ni kawaida kusikia mwanamke anavuta bangi, na anaweza kuwa proud kabisa kusema nimetoka kula mboga, nimetoka kuvuta, yani vitu vya namna hiyo. Nini ambacho kinachangia wanawake kujiingiza huko?
Hilo hatuwezi tukasema mwanzo kabisa kwamba wanawake hawakuwa idadi kubwa. Hilo tunaweza tukalisema kwamba wanawake walikuwa wazito sana kujitokeza kusema hadharani. Na sio kwamba wanawake walikuwa hawatumii, wanawake wanatumia na walikuwa wanatumia. Tatizo ilikuwa ni ile, je, nikitoka mbele ya jamii kujitokeza, jamii
Mm.
Utanionaje?
itanionaje?
Mm.
Sasa mpaka na wewe. Kwa hiyo tatizo ilikuwa ni hilo, lakini kwa sasa elimu imekwenda sana kwa jamii. Yaani moja ya jukumu letu sisi mamlaka ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo elimu imeenda na kuwafundisha na zaidi watu kuwaambia ya kwamba kama umeshatumia dawa za kulevya sio mwisho wa maisha, unaweza ukatibiwa na ukapata nafuu na hatimaye ukarudi uraiani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta sasa tunaona wakina mama wanajitokeza zaidi kueleza jinsi hali yao ilivyo, na ndio maana nasema kwamba sasa wakina mama wameongezeka, lakini wapo wakina baba nao sasa wanakuwa wazito wa kulieleza hili bayana. Yes, kwa sababu kuna mama wengine wameingia kwenye huu mkumbo kutokana na mambo ya mahusiano tu ya mapenzi, boyfriend, mume anatumia naye akajikuta ameshashawishika, kwa sababu muda mwingi anakuwa naye, au pengine anamuona kwamba wewe usiotumia dawa za kulevya unaonekana mshamba, hebu na wewe jaribu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa jaribu unakuwa umeingia kwenye ile wimbi. Kwa hiyo hapo katika 12 wadada sasa nao wanajitokeza zaidi, lakini hatusemi kwamba wao ndo wanavuta sana. Tunasema wao sasa wamekuwa mstari wa mbele katika mapambano kwa kujieleza wazi na kujiweka wazi kwa jamii kwamba sisi tunatumia. Lakini wapo wanaume, kwa sababu tukiamza tu ila kwa hali ya kawaida, tukiamua kwamba wanaume wote na wanawake tujitokeze wote, kila mmoja aseme, idadi kubwa bado wanaume tutakuwa juu.
Mm. Mm.
Bado tutakuwa mbele.
Wanaovu.
Okay, PJ, kabla hujaendelea, kumekuwa na dhana kwamba inaonekana watu ambao mnadili nao, yani mnawashughulikia zaidi ni watumiaji badala ya waingizaji.
Mm.
Hata jana kuna watu nilikuwa nazungumza nao, nawaambia tutakuwa na mahojiano na kamishna, nasema mbona mimi naona wanadili zaidi na watumiaji kuliko waingizaji, kwa sababu waingizaji ndio wanaoleta athari zaidi. Kama mwingizaji hatoleta, maana yake mtumiaji hatotumia. Ili labda unaweza kulisemaje?
Hatujui sasa walikuwa wanaongelea kwa maana ya mamlaka peke yake au na vyombo vingine, lakini niseme kwamba sisi kwa maana ya mamlaka, sisi focus yetu, naamini mtizamo wetu mkubwa sisi tunatizama wale hasa waingizaji, na wale ndio tunaowalenga zaidi, kwa sababu ukishamdhibiti na kumzuia naye ingiza, huyu atakosa pa kwenda. Na katika swala zima la udhibiti sisi tuko tofauti kidogo. Mimi pia nikikukuta pengine uko mtaani, kwa maana labda teja unapiga debe pale, una swing, mimi kwangu naweza usiwe na madhara kwangu, kwa maana kwamba siwezi kuchukulia wewe ni mtuhumiwa.
Mm.
Mimi kwangu nakuhesabu wewe ni mgonjwa, kwa sababu moja ya jukumu letu sisi tuliopewa katika yale majukumu manne ya mamlaka ni kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara kwa watumiaji.
Ndio.
Watumiaji tunapunguzaje madhara? Ni pamoja na kuwahudumia kwa maana ya kuwapa dawa aina ya methadone, lakini pia kuona sasa ambavyo huyu mtu anaweza akatibiwa kwa njia nyingine kwa kumchukua na kumpeleka kwenye nyumba zile za nafuu ambazo tunasema ni sober house, ambazo sober house lakini kwa sasa bado ni za watu binafsi.
Sober house. Mm.
Kwa hiyo tunaangalia yote, sababu hata sober house nayo ni aina ya matibabu. Mtu anachukuliwa anaenda sehemu anapumzika, baada ya muda fulani anawachana nayo vitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tofauti inakuwa hapo. Ndio maana sisi tunasema sisi mpango wetu mkubwa zaidi ni kwa wale sasa wanaoingiza katika swala zima na uzalishaji na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Lakini sasa mwananchi akisema ya kwamba tumejikita zaidi kwa hawa, labda ni kwa sababu wakati mwingine haoni kile tunachokifanya.
Mm.
Kwa sababu sio kila kitu tunachokifanya tutawaambia wananchi. Kwa sababu kuna vingine unavifanya vinakuwa bado vina mwendelezo. Sasa ukishakitoa wazi, maana yake unaweza kuwa umeziba mianya mingine isiwezekane.
Mm.
Na ndio maana juzi hapa tumekamata mtu ana kilo 174 hapo Tabata.
Se.
Tumefika sehemu tumewaambia wananchi, tumemkuta nyumbani kwake, yeye amelala chini kwenye mkeka, dawa za kulevya ameweka kitandani. Sasa unaweza ukaangalia tu mtu mmoja anachukua kilo 174 anazo nyumbani kwake. Sasa la msingi ni hilo, kuna kazi zinafanyika sana.
Na wananchi lazima wawe mashuhuda jamani. Hapa mwaka jana tumekamata jahazi tuna kilo 859 kama mnakumbuka .36.
Mm. Ndio.
Sasa ile kiasi kikubwa sana cha dawa za kulevya ambacho tumekamata ilikuwa ni inaitwa ni Mtwara, lakini ilikuwa ni kwenye bahari ya Lindi, bahari ya Hindi, kwenye maeneo karibu na huko kwa maana mkoa wa Lindi.
Ile ilikuwa ni Mtwara, kamishina, eh? Mm. Mm. Kilo 800, ilikuwa ni kilo 100.
Ilikuwa kilo 859.36.
Ah.
Kwa hiyo ilikuwa ni dawa hizo za heroin pamoja na methamphetamine, ambao ni kiwango kikubwa sana cha dawa ambacho tulikamata tangu uhuru, hatujawahi kukamata kiasi kikubwa cha dawa kiasi hicho. Kwa hiyo yale ni mafanikio ambayo tunahesabu kwamba ni mafanikio, na zaidi na sisi tunalenga katika maeneo hayo. Kwa hiyo wananchi wasiseme kama tunakamata hivi vidagaa vidagaa, hata mapapa nao tuko nao, tunatembea nao.
Mm.
Wakati mwingine kwa sababu ni kesi zinaendelea, ziko kule mahakamani, hatuwezi kuzitaja zaidi.
Mm. Ndio.
Tunakamata, lakini kukamata jamani, tunakamata.
Okay. Okay.
Mm.
Yes.
Sawa.
Kamishna, kuna mtaani wanasema kwamba goli liko wazi, kwamba mbona mambo yamerudi kama zamani. Sijui tafsiri hii kama mamlaka nyinyi mnaweza mkaizungumzia vipi? Lakini pia swali jingine kwamba kilo 800 ambazo umezitolea mfano za ambazo zilikamatwa kama sikosei ilikuwa ni mwaka jana katika ukanda wa pwani upande wa kusini.
Mwaka jana mwezi wa 4, yes. Ndio.
Hii inaleta tafsiri gani kwamba hizi kilo 800 zote zilikuwa zinaingia kwa matumizi ya Tanzania au Tanzania inatumika kama get through, yani ni kama njia tu ya kupitishia? Tafsiri zake hizi mbili zikoje? Goli kuwa wazi na njia.
Labda niseme hilo wazi, mtu akisema goli liko wazi, unajua kila mtu ana tafasiri zake,
Mm. Mm.
kwa sababu ukimuuliza amefanya utafiti upi mpaka aseme goli liko wazi, na mwanzo sasa golikipa aliyekuwepo ni nani, na kwa nini useme goli imebaki, golikipa ameenda wapi?
Mm.
Kwa hiyo hiyo tafasiri yake ni tofauti sana. Yaani mtu huwezi ukaeleza wazi kwamba je, sasa goli liko wazi, tumefungwa magoli mangapi? Maana lazima yote hayo mtu ajiulize.
Mm.
Lakini sisi tunasema hakuna goli lililo wazi, kila goli lina golikipa. Tena magolikipa ndo kila mara wanakuwa mahiri wazuri kabisa.
Mm.
Akifungwa magoli machache, pengine si timu gani ya daraja la kwetu huku imefungwa goli chache, lakini la msingi ni kwamba magoli yote yana magolikipa na magolikipa ni wazuri kabisa, kama hiyo ndo tafasiri yake.
Mm.
Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo goli imebaki wazi, unless kama huko na mwananchi huyo yeye anaona kuna sehemu kuna goli wazi na anaweza naye mwenyewe akaja moja kwa moja mstari wa mbele kuja kuniambia mimi, aje kwangu mimi mwenyewe kamishna jenerali, anaambia mheshimiwa, bwana unasema magoli yote na magoli kipa, lakini kuna goli hapa liko wazi halina goli kipa.
Mm. Mm.
Tutafurahi zaidi kwa sababu na sisi vyombo vya ulinzi na usalama sio wafalme njozi, kwamba tunaweza tukaamka tu asubuhi leo tukajua leo kuna eneo fulani la bahari kuna kitu kitapita hapa.
Ndio.
Wananchi ndio wanaotusaidia na sisi tunafika hapa tulipo. Kwa hiyo wananchi waendelee kushirikiana na mamlaka, wananchi waendelee kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Kama wana taarifa yoyote kuhusiana na jambo lolote, sio lazima dawa za kulevya tu, uhalifu wowote, watu taarifu, kwa sababu sisi katika kushughulikia uhalifu hatuna mipaka. Watu waambie nani yuko wapi, anafanya nini. Hizo siri watakazotupatia zitaendelea kuwa siri na wala hata siku moja wataumbuka. Ili watu waje watupatie. Kama wana imani na mtu mwingine waje kwangu moja kwa moja. Hata kama ni mwananchi yuko wapi, huko mkoa wote, yeye aje, mimi nitamlipia nauli.
Mm.
Lakini aje na taarifa sahihi.
Kuna reward yoyote kwenye taarifa
Akija na taarifa, yes, mtu yeyote akifanya kitu kizuri chochote lazima apewe zawadi. Hata mwanako nyumbani akifanya vizuri kwenye mtihani lazima mpatie zawadi. Kwa hiyo mwananchi yeyote ambaye ana taarifa nzuri, taarifa ya uhakika, isije kuwa ni taarifa ya majungu, ya
au chuki?
Za kupika pika.
chuki, mwingine anataka kukufix tu, mwingine amesikia habari sio unatembea na mkewe anataka kukufix.
Mm.
Hizo taarifa za namna hiyo, akituletea taarifa za namna hiyo, na sisi tutamgeuka sasa, tunaenda tena kwa kwamba analeta taarifa za uongo.
Unamwajibisha.
Lakini kama mtu ana taarifa kabisa, anasema taarifa ya uhakika ina aje kwetu mamlaka. Kama ni zawadi, zawadi zipo. Kama yuko mbali na sisi, tutawasiliana kwa njia ya mawasiliano, lakini tupo pia na namba yetu 119 ambayo ni namba ya kutupigia simu, ya simu ya bure, ambayo hiyo akiipiga anatupatia taarifa. Hakuna sehemu inaporekodi taarifa zake wala sauti yake au kichochote, hapana. 119. Lakini wengine watakaoweza watanipigia kunipigia mimi kamishna jenerali taarifa na mimi kunipigia simu muda wote tutafanya kazi.
Sawa sawa.
Lakini umesema goli wazi.
Ehe, ya pili sasa
Alafu ya pili ukasema kwa nini kilo 859.36?
zinatumika hapa nyumbani au zinapita?
Yes.
Mm.
Okay. Labda hili nilieleze wazi kwamba Tanzania sisi katika sura hiyo tuna sura mbili. Miaka ya nyuma huko, miaka ya 70 ya mingine, na wakati hata sisi wengine hatujazaliwa huko nyuma, Tanzania ilikuwa inahesabika tu kwa maana kwamba ni nchi ya kupitisha. Sawa?
Lakini leo tunafanya shughuli zote mbili. Tanzania tunapitisha, lakini pia Tanzania tunatumia.
Mm.
Kwa hiyo yote hayo yanafanyika kwa maana ya Tanzania. Tayari tunao watumiaji. Mtu mwingine anaweza kauliza una uhakika gani kama watumiaji, kwa sababu hata 12 nilionao ambao wanapata methadone ni ushahidi tosha kwamba wanatumia dawa za kulevya, si ndio?
Mm.
Lakini pia ile tunapolikamata. Kwa hiyo hapa Tanzania tunafanya zote mbili. Sisi ni nchi tunapitisha, lakini ni nchi tunafanya nini?
Natumia.
Tunatumia. Sasa kupitisha katika maana gani? Ndio maana nikasema ukanda wetu wa bahari ni mkubwa sana.
Mm.
Mtu anaweza kuwa anatumia maji yetu hapa ndani, anapita, wakati mwingine anaenda maeneo mengine. Kwa hiyo ukiuliza wale 859 wao, ukiwauliza kwa njia ya haraka, wanakuambia tulikuwa tunaleta mzigo Tanzania. Unaenda wapi? Ndio hilo jambo bado tunaendelea nalo, wakati mwingine mambo mengine hatuyasemi moja kwa moja.
Mm. Ndio.
Lakini ukitizama hata kwa hali ya kawaida tu kilo 859 zote hatuwezi kuzitumia hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna ishara kwamba kuna eneo pengine ilikuwa inakwenda hiyo kufanya, lakini hiyo ni jambo ambalo liko chini kwa chini, tunalifanyia kazi, hatuwezi kulisema hapa mbele ya hadhara, inaweza likaharibu mfumo wa upelelezi wetu.
Mm. Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Okay, miaka ya nyuma kidogo, miaka mitatu minne hivi, na haukuwa kwenye nafasi hiyo, ilifanyika operation hususan hapa katika mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho alikuwa Paul Makonda, alifanya operation, walitajwa watu ambao wanaingiza madawa ya kulevya na watumiaji wengine walikuwa watu maarufu tu. Ningetamani sana kufahamu lile lilifikia wapi, kuna kesi ambazo zinaendelea au nini ambacho kiliendelea baada ya hapo?
Okay. Mimi nadhani labda operation ya mamlaka, kumbe ya chombo kingine. Okay. Tunachokisema ni kwamba ile ilikuwa ni operation inafanywa na mkoa. Kwa hiyo yaliyoendelea mengine hata mimi sijui. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ile ilikuwa ni mamlaka nyingine katika swala zima la utawala. Yaani vitu ambavyo mimi naweza nikavisemea vizuri sana.
Lakini lilikabidhiwa kwa aliyekuwa kamishna wakati ule.
Ndo nasema kwamba kama ilikwenda kwa maana ya mkoa ukawakabidhi kamishna jenerali, hapo naweza nikasema.
Mm.
Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa akishatamka na yeye kwamba kuna watu wa namna hiyo wana vitu, sasa sisi mamlaka tunasubiri. Ingawa sasa ukishatamka vile maana yake si umeshawasema jamani.
Mm.
Labda pengine sisi tungepenyezewa taarifa alafu ndo sisi tukafanya kazi zetu za chini kwa chini, si ndio? Ukishamtaja hivyo na yeye apige, si utaenda kuficha?
Mm.
Kwa hiyo la msingi unalosema mimi sikumbuki vizuri katika swala, kwa maana kwamba vile vilisemwa na vile vilivyosema, kuna wengine nadhani walienda polisi na nini. Kwa hiyo kujua kitu gani kiliendelea ni ngumu, kwa sababu mamlaka sisi hatukuhusika moja kwa moja kwenda kukamata na nini.
Mm.
Tungekuwa tumehusika, hizo kesi zingekuwa kwetu. Kwa hiyo na zaidi, unapomkamata mtu pia ukimtuhumu mtu lazima pia uwe na ushahidi, eh?
Mm. Kwa sababu unakuwa ushamchafua.
Kwa hiyo pale ushahidi ulikosekana.
Yes. Kwa hiyo ukisema kwamba walituhumiwa tu haitoshi kwenda kumfungulia mtu kesi.
Mm.
La ya mtu ni kutuhumu alafu nikukute na vidhibiti. Hiyo kesi ndio inakuwa nzuri.
Sawa sawa.
Lakini kama mtu alisema tu ni ngumu, labda pengine kama wenzetu wa jeshi la polisi walipeleka mahakamani, lakini sisi mamlaka tukulifanyia kazi katika mpango huo.
Okay.
Tulitegemea tupate taarifa alafu tufanyie kazi.
Mm.
Lakini kumekuwa na mijadala mpaka bungeni, nafikiri swala lilijadiliwa kwamba kwa nini bangi isiruhusiwe? Kuna mataifa bangi inaingizia pesa, kuna mataifa bangi ni dawa na vitu vya namna hiyo. Mmejaribu kulifikiria hilo, nini mpango?
Hili swali si kwa nini naulizwa kila mara kuhusiana na bangi. Sijui mna mpango gani nalo. Ngoja niseme, unajua sisi ni mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya. Tunasimamia sheria yetu mama inayozuia kwamba bangi hairuhusiwi. Bangi ni zao haramu, si ndio? Kwa hiyo bangi iruhusiwe isiruhusiwe, sisi mamlaka sio kazi yetu.
Mm.
Sisi tunasubiri tu amri kule, watuambie hii imekuwa ni sheria sio sheria, sisi tunaendelea zetu.
Lakini nini mtazamo wako?
Mtizamo wangu mimi nasema kwa sasa, kwa sababu mimi najua madhara ya dawa za kulevya.
Mm.
Dawa ya kulevya yoyote ambayo iko kwenye kundi la dawa za kulevya, watu wetu waamini wanasayansi wameshaifanyia kazi, wameshaigundua madhara ya dawa za kulevya.
Mm.
Kwa hiyo mimi leo ukiniambia habari za dawa za kulevya, kwa maana ya bangi iruhusiwe, siwezi kuruhusu hata mara moja. Naambia iendelee hivyo hivyo ili kusudi mimi niendelee kupata kazi, kwa sababu kwanza mimi napenda sana kazi. Lakini tunasema kwamba bangi ni mbaya kwa sababu inaharibu akili ya binadamu.
Ndio. Mm.
Bangi inaleta saratani ya koo, saratani ya mapafu, inaathiri kwenye via vya uzazi. Kwanza hayo yote yafanye sisi, kwa sababu sasa Na bangi tunayoisema inayoruhusiwa, ndugu zangu, lazima mjue. Mimi si nikumbuka nilikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo.
Mm. Mm.
Tuna aina zaidi ya 20 za bangi. Aina 20 za bangi.
Za bangi.
Sasa hata tukisema kwamba bangi inayoruhusiwa itaruhusiwa kwa matumizi mahususi. Tena wataalamu wenyewe watakuwa na kwenda kwenye masuala yao ya utafiti. Sasa mwingine anafikiria bangi ikiruhusiwa wanadhani tunaenda kuvuna kama vile wanavuna mahindi. Hiyo waondoe kabisa vichwani mwao. Kwanza inayotusumbua sumbua hata huko mitaani sio ile inayotakiwa.
Mm.
Inayotakiwa sio hiyo. Na ile wanahitaji kwa maana kwamba hata mkiwa na shamba la bangi ninyi kabisa hapa ndani itakuwa na ulinzi wa aina yake, kamera zaidi hata ya 100. Kila kinachofanyika lazima tujue. Na ikitoka pale lazima ipelekwe ikafanya kazi ile mahususi. Sasa kama tunafikiria kwamba lengo ni kupata kipato, sio mpaka tufanye biashara ya bangi. Na hata kama ni kipato, mwananchi wa kawaida hata siku moja angeruhusiwa, asifikirie kwamba naye atapata kipato kutokana na hiyo bangi. No. Wananchi tuendelee kuwashawishi wananchi watumie nafasi zao, mashamba yao, wapande mazao ambayo yatawaingizia fedha. Tuna mazao zaidi ya 95 hapa Tanzania unaweza ukalima. Sasa hivi unaweza ukalima ufuta tu ukapata hela.
Mm. Mm.
Kwa nini sasa mtu afikirie habari ya bangi na bangi tu? Wala.
Lakini kamishna, kuna maeneo mengine, samahani Kija, najua na maswali yako mengine.
Ah.
Kuna maeneo mengine kamishna jenerali, na wewe utakuwa ni shuhuda kwa umri uliokuwa nao, umesikia au pengine ni vitu ambavyo unavifahamu kwamba kuna kanda zingine au mikoa mingine au wilaya zingine, wao inasemekana wanalima lakini sio kwa ajili ya kuvuta, ni kwamba wanatumia kama mboga.
Ndio. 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 Ndio.
Taarifa hizi zikoje? Pengine huyo sasa anayekutwa na kashamba kake kama kabustani kadogo tu, kwamba akipiga nyama anachanganya na bangi kidogo, msosi unakuwa safi, naye ni mhalifu.
Yaani hilo niseme wazi kwamba sheria mama inasema hivyo hivyo. Hata nikikuta mimi na mche mmoja, mimi kwangu tayari wewe ni mhalifu.
Hata ukikuta kwenye mboga tayari.
Hata nikikuta mboga kwenye, nikikuta iko ndani ya mboga nyumbani kwake na tukachukua sampuli tukampelekea kwa mkemia mkuu akasema ni bangi, mimi nakupeleka gerezani.
Mm.
Kwa hiyo la msingi ni hilo kwamba wananchi wasichukulie na hiyo kwa mazoea, kwa sababu tumefika sehemu kila mmoja hapa anajua bangi inafananaje na bangi na madhara gani.
Mm.
Kama watu wanataka mboga, mbona tuna aina nyingi sana za mboga za majani, kwa lazima ukale bangi?
Labda ile tamu.
Watumie Sasa wewe utamu kwetu si madhara. Kwa hiyo tukimkuta mtu yeyote hata ameweka kwenye sufuria hata kwenye sahani, kama ni tunathibitisha kwamba hii ni mboga ya bangi, sisi kwetu tayari lazima tumbebe.
Anapiga na kaugali kake.
Kuna na kipindi kulitokea kimbunga Jobo. Nadhani ndio ule wakati ambao kulisemekana kutakuwa na kimbunga Jobo kitavuma kutokea huko mikoa ya kwetu huko Lindi, Mtwara huko.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Na baada ya kutokea ile tetesi za kimbunga,
Zile taarifa.
Ndio.
tukasikia ndo kuna hizo, I think ndo hizo ambazo umezizungumzia,
Ndio hiyo 800 na kitu.
Ndio.
hizo kilo 800 ambazo zilikamatwa.
Ndio. Ndio.
Watu wakahusisha kwamba inawezekana tulitishiwa kuna kimbunga kwa sababu ya swala hili. Kulikuwa na connection yoyote pale kweli?
Ni vigumu.
Na hapo hapo tukiunganisha, kuna message nilisoma hapa kutoka kwa mtazamaji.
Ndio.
Mkizikamata zile zinaenda wapi?
Zinaenda wapi?
Zinateketezwa vipi?
Sawa kabisa.
Kwa nini niokote nizipeleke kwenye tume wakati sisikii zikichomwa sioni?
Sawa kabisa. Okay.
Mm.
Kipindi kile cha kile kimbunga Yobo na tukafika sehemu tukafanya operation, ni ngumu sana kuweza kuweka moja kwa moja kwamba kuna uhusiano.
Mm.
Na lazima tujue wazi kwamba wale ndugu zetu wanaotupazia zile taarifa, na ndio maana wanaita utabiri, kwa maana kwamba na wao wanatabiri, si ndio?
Mhm.
Utabiri ni maana ni mtu hajawa na uhakika kitu gani kitatokea. Lakini kitu kinapokuwa kimetangazwa, na sisi hapa tuna kituo chetu cha hali ya hewa na vinginevyo, wapo na wataalamu wetu, na wao pia wanakuwa wameshajiridhisha kwenye masuala yao ya mitambo.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi tukahusisha kabisa kwamba ile je ilikuwa kama danganya toto, kwa maana watu waingize mpango wao. Uwezi, hapana, hatuwezi kuhusisha moja kwa moja. Sisi kwetu tulichukua ile kama ni tukio la kawaida, na mambo ya watu wa hali ya hewa wanaendelea, kwa sababu alikuwa mara ya kwanza wao kutupatia hizo taarifa kwamba kuna vimbunga.
Mm.
Vimbunga vimekuja vingine sijui Katrina, vingine na majina mengine mazuri mazuri. Hatujawahi kuonekana kwamba ingekuwa labda kuna matukio kimetajwa kimbunga tumekamata, kimbunga tumekamata, kimbunga tu tungesema kuna nini?
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa ni mara moja tu, lakini vimbunga hivi vimetangulia mara nyingi. Kwetu sisi tulichukulia kama ni jambo la kawaida. Lakini sasa la pili hilo kwamba hivi dawa zinapokamatwa zinaenda wapi? Ndugu zangu, hapo lazima tuelewane vizuri kwamba dawa yoyote inayokamatwa ina maana hicho ni kidhibiti.
Mm.
Kidhibiti kile kinaenda kuhifadhiwa kwenye strong room na chini ya uangalizi mzuri wa mkemia mkuu wa serikali.
Yaani ukishakamata zile dawa zote zile lazima unampelekea mkemia mkuu wa serikali, anaangalia, anajiridhisha, anapima uzito. Ndio maana tunapata mpaka uzito wa kilo 859. Ni yeye mkemia mkuu. Akimaliza anaifunga vizuri na kuweka na lebo zake na kila kitu. Kinachosubiriwa sasa ni mpaka shauri liishe. Unaona inapokuwa?
Mhm.
Mpaka shauri liishe, au vinginevyo itakavyoonekana kwamba pengine hiyo dawa jinsi siku zinavyoenda inabadilika rangi yake na nini.
Na kupungua ubora.
Unajua kuna dawa za namna hiyo. Ehe, sawa. Inapoonekana kwamba pengine ikikaa miaka miwili mitatu inaonekana sasa itakuwa imepunguza ubora au imebadilika, hapo ndo mnaweza mkaomba mahakama kwenda kuiteketeza. Lakini vinginevyo hizi dawa zote zinazokamatwa kwenda kuziteketeza lazima mpaka msubiri amri ya mahakama. Itakapotoa imetoka hukumu, ndio mheshimiwa jaji au mheshimiwa hakimu atasema na zile dawa alizokamatwa nazo zikateketezwa. Sasa wananchi wanasema hawaoni.
Mm.
Niwaambie, mimi tangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais tumeshafanya matukio mawili ya kuteketeza dawa za kulevya, na yote tumeyafanyia huko Dangote kwa maana ya Mtwara.
Mm. Mtwara kule Ingawale.
Hapa karibuni tunakumbuka, si ilikuwa ni mwezi wa ngapi, sikumbuki kama wa pili au wa kwanza, tumeteketeza zaidi ya kilo 355 kwenye kiwanda cha saruji cha Dangote.
Mm.
Linalokuwepo ni nini? Wakati wa uteketezaji sheria inatuhitaji kwamba lazima na waandishi wa habari wawepo. Kwa hiyo waandishi wa habari na wenyewe wanakuwa sehemu ya sisi kwenda ku. Sasa linabaki ni kwamba je, wakati wa kwenda kuteketeza hiyo habari imerushwaje kwa wananchi waweze kujua? Kukamata tumekamata na kuteketeza. Kwa hiyo wananchi wajue kwamba kila kinachokamatwa kitateketezwa, lakini kwa amri ya nani? Ya mahakama.
Mhm.
Na hata huu mwezi wa saba tena kwenyewe kuna shehena tutaenda kuiteketeza. Hatutawaambia wasije akatuwekea magogo tena kunjiani.
Huko huko.
Mwezi wa saba kuna shehena tunaenda kuiteketeza na tutawaambia Watanzania kwamba sasa tunaenda kuteketeza. Tunachowaomba ninyi wanahabari, tunapokamata mnaripoti vizuri kabisa tumekamata. Lakini tunapoenda kuteketeza mnaona tena sio habari. Habari kwa wakati wa kukamata. Huku mnaona sio habari.
Mm.
Tena wakati mwingine huku mnaweka kwenye front page, lakini tunapoenda kuteketeza inaweza
Mnaweka ndani.
Inawekwa ukurasa wa 8.
ikafichwa huko ikaweka kama kakatangazo tu kama mtu amepoteza pasipoti. Alafu kanaweka kadogodogo.
Mm.
Tunachoomba ni kwamba hizi taarifa sasa mwafikishie Watanzania tunapoenda kuteketeza. Kwa sababu hatuwezi kuchukua vyombo vyote. Hatuwezi, kwa sababu sheria imetaja watu wanaotakiwa kuwepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanahabari sio lazima tutachukua vyombo vyote.
Mm.
Sasa wale wachache tunaokuwa tumewachukua kisheria, basi waweze kusambaza hizi taarifa ziwafikie tena Watanzania, waone kitu kinachofanyika.
Mm.
Kwa sababu kuteketezwa na nyewe lazima mjue kuna njia za kuteketeza. Hilo inaweza ukaenda ukateketeza ukaichoma hapo nje tu. Lazima uweke kwenye chombo ambacho kina jotoridi zaidi ya joto, yes, yani zaidi ya jotoridi nyuzi 1000.
Chombo maalum. Okay.
Sasa mle ukiweka hakuna kitakachobaki, hata jivu unaweza usilipate. Kwa hiyo kuteketeza, jamani, tunateketeza.
Mm. Kwa hiyo kumbe haziyeyuki, maana wanasemaga kumbe zile zinakuwaga zinayeyuka, mbona zikikamatwa hatuzi.
Watu wastarajie, mimi kama mtendaji mkuu ndani ya mamlaka, kila kitakachokamatwa kitaenda kuteketezwa.
Eh. Sasa kuna kitu kinaitwa shisha.
Ndio. Nilijua tu lazima utaniuliza.
Shisha ndo habari ya town sasa hivi, masista du, mabrother men wamekimbilia kwenye shisha, na kuna maeneo kabisa maalum ya kupata hizo shisha.
Ndio.
Wako ambao pia nyumbani kwao wanazo hizo zile vyombo maalum vya kuvutia shisha na
Sawa.
Kamtambo kake.
mtambo kake. Lakini kuna taarifa kwamba shisha imekuwa ndio sehemu ya kutengeneza waraibu wapya, kwamba wanawachanganyia mle na bangi, hizo cocaine na vitu vya namna hiyo.
Sawa.
Labda mmejaribu kulifuatilia hili na mnafanyaje kuhakikisha kwamba kama kuna ukweli tunadhibiti pia huku?
Sijua kuna kitu gani, lakini swali huwa nimeulizwa kila mara kwamba shisha inachanganywa na dawa za kulevya watu wanatumia.
Mhm.
Tuseme na sisi tumezipata hizo taarifa, sio leo, ni za muda mrefu, kwamba shisha inatumika kinyume na ilivyokuwa imekusudiwa, kwamba kuna wengine wanatumia shisha kwa kuchanganya na vitu vingine.
Mm.
Sasa hilo niseme tu kwamba tunalifanyia kazi, tunaendelea nalo, siwezi kulisema hapa tumefikia hatua gani, lakini la msingi kama kuna mtu wakati sisi tunaendelea na hili ana taarifa
Mm. Mhm. Mm.
Ndio.
nzuri kabisa kwamba kuna bwana mmoja PJ pale nyumbani kwake au wapi anatengeneza shisha, lakini shisha inachanganywa na kitu kinginecho, basi tunamuomba huyu mtu atusaidie. Wakati sisi tunaendelea na kazi yetu, naye aweze kutusaidia, kwa sababu lengo ni kwamba lazima tufahamu kwamba je, matumizi ya shisha maana yake ni nini na nani aliruhusu shisha?
Mm.
Na sasa lazima mfahamu kwamba tunayo sheria lakini ya tumbaku.
Mm.
Sheria ya tumbaku inazuia matumizi ya shisha. Sijui kama ninyi mnalifahamu hilo. Kwa hiyo hata uvutaji wa sigara nao huruhusiwi kuvuta hadharani.
Ndio. Kwa hiyo samani hapa kwenye shisha hapa tubaki kidogo, hebu tujaribu kutuelimisha kwamba sheria ya tumbaku inakataza matumizi ya shisha.
Yes.
Kwa maana shisha ni
Nafikiri sheria ya tumbaku sijui namba 2002 inazuia matumizi haya ya sigara, shisha na vitu vya namna hiyo, kwamba hata kutumika hadharani haviruhusiwi.
mm.
Hiyo sheria ipo, sheria ipo.
Mm.
Ni suala tu la sisi kuangalia ambavyo tunaweza. Sasa unaweza ukishakuja kwenye matumbaku na vitu gani, sasa iko kwenye mamlaka zingine. Ndio maana kuna vitu hata siga si zinaruhusiwa.
Mm.
Zipo siga zinaruhusiwa na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa namna gani tunavyotakiwa kutumika, lakini na sheria zipo, sheria zingine zinazuia. Ila kwetu mamlaka haipo kwenye eneo la letu, kwa maana kwamba shisha sio dawa ya kulevya.
Mm-hmm.
Ila shisha ikichanganywa na dawa za kulevya, hapo ndo kunakuwa na tatizo.
Lakini pia tunaambiwa kwamba shisha ina madhara makubwa zaidi, taarifa za mtaani zinavyosema ina madhara makubwa zaidi kuliko bangi na sigara, labda kama hilo.
Kupima madhara ya bangi na shisha hapo siwezi kusema kwamba, kwa sababu lazima yamfanyia kazi. Lakini yapo madhara ya kawaida. Ndio maana nasema hii shisha sijui watu wanaipenda ina faida gani kikubwa, kwa sababu ukitizama mama unavyosema madhara hata ya kawaida, shisha ina madhara makubwa sana kwa mwili wa binadamu.
Mm.
Shisha kwanza inaweza kuleta saratani ya koo, shisha inaleta saratani ya mapafu.
Mm-hmm, mm-hmm.
Shisha hiyo hiyo ina yenyewe inakwenda kwenye mambo ya kuzuia mambo ya kuleta madhara kwenye via vya uzazi.
Mm.
Shisha hiyo hiyo hata ule uvutaji unaweza kusababisha watu mkaambukizana magonjwa, mnaweza mkaambukizana hata fangasi za midomo.
Mm.
Shisha hiyo hiyo inaweza kusababisha hata COVID-19, kwa sababu umevuta hapo, umemaliza, umempa mwenzio, umeacha mate na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Sasa ukitizama kwa ujumla wake, shisha na madhara makubwa nayo pia katika hilo. Sasa nani wa kuizuia? Vipo vya mamlaka nyingine, sisi sio sisi, kwa maana ya mamlaka yetu sisi. Zipo mamlaka nyingine za serikali ambazo zinaitizama kwa ujumla wake, kwa sababu ukitizama kwa ujumla wake shisha na vitu vya namna hiyo, faida yake ni nini kwanza? Kwa sababu mtu anavuta anapata tu kale ka kuburudika, lakini ukimuuliza
Steam.
Steam, anapata steam.
zaidi ya steam unapata faida gani nyingine? Ingekuwa ni kitu kwa maana kwamba nikivuta shisha pengine nakuwa na uchumi wangu unaimarika vizuri.
Unakuwa una mvuto wa pesa.
Yes. Lakini ukiangalia katika maana halisi, shisha inaharibu tu. Tena mimi mwenyewe nitafurahi zaidi nikisikia shisha imezuiwa hata kesho. Nitafurahi zaidi, nitakuwa nimepunguziwa. Kama unavyosema kwamba warahibu wanapitia huko. Sasa mimi nitafurahi zaidi usudi nipunguze idadi ya warahibu.
Mm.
Mimi sioni hiyo faida moja kwa moja ya mtu anaposema anavuta shisha anapata faida zaidi ya kupata madhara ya akili.
Mm.
Unajua naye inaharibu akili eh?
Mm.
Kwa sababu unapokuwa umeenda kila mara unaitumia, unakuwa mraibu.
Ndio.
Kisha kuwa mraibu maana yake unakuwa mtumwa.
Mm.
Siku ya siku sasa utaonjeshwa huku, peka na hapo unaona hii nzuri zaidi, kumbe kuna kitu kimechanganywa kingine ambacho si cha kawaida. Unaona?
Sahihi.
Kwa hiyo shisha sio nzuri.
Sema naitaka ile pale ya Masaki ile ndio ina steam zaidi.
Yeah.
Kila siku unaanza kuhamia kule, kumbe kuna vitu vimechanganyiwa.
Yes. Kwa ni kitu
Kweli kabisa.
Mm.
mbaya, ingawa wapo wataalamu wenyewe ambao wanaweza kuliongelea zaidi, watu wa sheria za tumbaku, lakini hata mimi sioni faida yake kubwa ambayo watu wanaiona. Zaidi ulimbukeni tu.
Kamishna, sasa tuhebu mimi kwa langu la mwisho kabisa, fila muda naona unatukimbia.
Mm.
Na mimi nitakuwa na kwangu la mwisho pia.
Sasa kuna kipindi nataka nifanye reference kidogo ya operation na utendaji wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama.
Ndio.
Kuna kipindi mkoa wa Mara uligawanywa kwa kikanda ya kipolisi.
Ndio.
Kuna fili ilikuwa ni Tarime Rorya, ikawa ni kanda yake.
Yes.
Na ilifanywa vile purposely kwa ajili ya matukio ambayo yalikuwa yanajitokeza mengi sana.
Ndio.
Sasa tunaangalia hii zoni ya kaskazini ambapo inatajwa sana kuhusiana na kilimo cha bangi.
Ndio. Ndio.
Na mnakamata, mkikamata mnachoma, lakini baada ya miezi miwili mitatu mashamba mengine yanagundulika na kitu kama hicho. Kuna namna ambavyo mamlaka sasa hivi mnajiweka sawa pengine kuzitenga hizi sehemu ambazo zimekuwa zikitajwa tajwa sana kwa kilimo cha bangi na biashara ya bangi, kwamba tuweke pale kitengo maalum kwa ajili ya kudhibiti pengine kilimo cha bangi.
Ndio.
Nazungumzia kwa mfano mikoa ya Arusha na Kilimanjaro.
Niseme kwamba udhibiti wa bangi sio kwa maana ya mikoa hiyo tu. Wewe inawezekana zile takwimu ulizonazo zikawa zinaonyesha huko, labda pengine kwa sababu kuna kazi ya kila mara inakuwa inafanyika, kwamba kwa nini kusiwe na kanda maalum na vitu vya namna hiyo. Kwa ujumla kumekuwa na matukio mengi, sio kwa maana ya bangi tu, hata tunapokuwa tunasema mirungi na huku Kilimanjaro. Sasa kwa nini kusiwe na kanda? Hapana, yani hiyo litategemea na sisi wenyewe ambao tutakuwa tumejipanga. Kikubwa ni namna gani tunaweza tukafanya kazi na hii kote ikawa tukaikomesha hata bila kuunda kanda. Ndio maana nimesema Tunahitaji sasa sisi mamlaka, karibuni tutafungua ofisi ya kanda ya kaskazini ambayo kama sijakosea itakuwa Arusha huko. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu moja kwanza ya kutaka lakini kile hatuiweki kwa maana tu ya kudhibiti bangi pamoja na mambo mengine yote yanayohusiana na dawa za kulevya. Kwa hiyo hili tunalifahamu na hili tunalifanyia kazi. Nikwambie tu kwamba kwa sababu kuna jambo zuri litakuja baadaye kwa hao wanaoendelea kutumia. Kuna jambo zuri litakuja na ninyi tutawaita, mtakuwa mashuhuda katika hili. Tunachotaka tutafanya kitu kimoja kizuri sana ambacho sasa kila mmoja sasa badala ya kwenda kulima bangi sasa ataangalia zao gani lingine linaloruhusiwa aende akalime. Vinginevyo wataishia magerezani tu. Sisi tumejipanga vizuri, tuko vizuri.
Okay. Sawa, shukrani. Nisome meseji mbili ili tuweze kuagana na kamishna. Anasema anaitwa Mawazo kutokea Kiwima, Mawazo Kiwima kutokea Liwale kule Lindi kwetu Kunchelile. Anasema nakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Kalapina, alikuwa mwanaharakati sana na alikuwa mpaka ana kipindi kwenye TV, sijui ameishi wapi. Kalapina ana kipindi chake hapa hapa Clouds TV na bado anaendelea na harakati, na nimeona kuna kipindi alikuwa anashirikiana sana na mamlaka, ni balozi.
Ni balozi wangu, ni balozi wetu, balozi wetu.
Kwa hiyo Kalapina bado yupo hapa na kipindi chake bado kinaendelea. Anasema shisha ni mbadala wa kiko ambacho zamani wazee walikuwa wanatumia, ila haya sasa na maendeleo yameleta shida zaidi. Anaitwa Frederick Chiwanga kutokea Mpwapwa. Anasema muulize kamishna, kasema mkemia mkuu anakagua na kuzifunga na kuweka lebo yake. Tena kasema kama inakuwa inabadilika rangi au ubora wanaziteketeza. Anasema wanakuwa wanazijuaje wakati wamezifunga? Yaani mnajuaje kama ubora umebadilika au rangi imebadilika wakati mnakuwa mmezifunga kutokana na maelezo yako?
La msingi ni nini? Zile dawa mnazokuwa mmezifunga mnazijua, si ndio? Kwa hiyo sio kwamba ni kitu lazima kubadilika mkakichungulie. Dawa zote ambazo tunakamata hakuna dawa mpya. Kwa hiyo dawa nyingine ambayo tunaona imebadilika zaidi ni methamphetamine. Hii ni dawa ambayo inaonekana mapya mpya kwa masikio yetu, lakini wakemia wanazijua hata kabla ya sisi. Kwa hiyo dawa yoyote hata kabla haijafungwa mkemia anajua tabia ya dawa. Kwa hiyo hilo sio lazima mpaka kalichungulie.
Okay, sekunde 30 kama una lolote la kuongea na Mtanzania wakati tukiondoka ambacho hatujakizungumzia.
Lakini pia ikihusishwa na tarehe 1 na 2 ambayo ni siku ya maadhimisho ya dawa za kulevya.
Ndo hasa huko. Oh, nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania wote walioko Dar es Salaam na mikoa mingine yote kwa kadri ambavyo wataweza, kwamba tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi wa 7 ya mwaka huu 2022 katika viwanja vya Mnazi Mmoja mjini Dar es Salaam kutakuwa ni siku kwa maana ya kutakuwa na maadhimisho ya siku ya kupambana na dawa za kulevya kitaifa. Maadhimisho hayo yataanza kwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka huu, ambapo ndo tutafungua rasmi, na atakayefungua maadhimisho hayo
Ambayo ni kesho.
ambayo ni kesho, atakayefungua maadhimisho hayo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, na kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika pale Mnazi Mmoja.
Kesho.
Lakini tarehe 2 ndiyo hitimisho kwa maana ya kilele cha siku ya taifa ya Tanzania, kwa maana ya Tanzania ya kupambana na dawa za kulevya, ambapo mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ndiye atakayekuwa mgeni rasmi pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tuwaalike Watanzania wote waje tushirikiane nao katika hili. Kuna mambo mengi yatafanyika pale, lakini zaidi pia kwa kufahamu kauli mbiu ya mwaka huu inayosema ya kwamba tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Maana yake ni kwamba linalotokea au mambo yanayotokea kutokana na dawa za kulevya tusiyakimbie kama jamii, ili tuyakabili, ili siku ya siku tuweze kupata kitu kilicho bora, kwa maana kupata jamii nzuri. Na lengo letu ni nini? Tunataka sasa kuwaelimisha Watanzania ili siku ya siku kila Mtanzania afahamu kuhusu madhara ya dawa za kulevya, lakini kila Mtanzania tunataka achukie dawa za kulevya, ili siku ya siku na sisi wote tukishachukia dawa za kulevya ndipo tutakuwa na Tanzania huru isiyotumia dawa za kulevya, na hapo sasa tutafanya mambo mengine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa sababu nimepata nafasi hii na waalika Watanzania wote tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 7, karibuni Mnazi Mmoja, hakuna kiingilio. Kutakuwa na shughuli mbalimbali, kutakuwa na mabanda ya maonesho ambao mtaonyesha taasisi za umma kwa maana ya serikali, tutaonyesha jitihada kwa maana kazi tunazozifanya, lakini pia kutakuwa na warahibu nao wataonyesha wale waliohitimu wanafanya nini badala ya kujiingiza kwenye makundi haya, sasa wanafanya shughuli gani. Lakini pia kutakuwa na wajasiriamali ambao wataonyesha badala ya kuuza dawa za kulevya, kumbe unaweza ukauza hiki ukapata faida na vitu vinginevyo. Lakini pia mwisho kabisa ni kwa sababu siku hiyo mgeni rasmi atafanya mambo mengi, lakini pamoja na kutupatia nasaha pale na viongozi wengine, mgeni rasmi kuna mambo matatu atayafanya. La kwanza Atafungua, atatuzindulia mwongozo. Mwongozo itakuwa sasa ni kitabu, kwa maana ya kwamba kitakachokuwa kinatumika kuwafundisha Watanzania wote na wasio Watanzania kuhusiana na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo itategemea tunakutana na kundi gani, tunakuwa tunawapatia dozi kufuatana na wao wenyewe walivyo. Watu wanafunzi wa shule za awali wana dozi yao, wa shule za msingi, sekondari, vyuo, Watanzania wengine wenye umri mkubwa wa kujitambua na wao, ule utakuwa ni mwongozo ambao sasa tunaweza tukawatumia hata ninyi waandishi wa habari mkaenda mkafika sehemu na ninyi mkatumika kwenda kufundisha watu wengine, kwa sababu tunatafuta sasa walimu wa walimu. Tunao tayari 60, tunatafuta wengi zaidi. Ila mtakuwa huwezi kwenda kufundisha dawa ya kulevya bila kuwa na mwongozo. Tunakupa mwongozo na wewe unakuwa mwalimu. Lakini la pili atakalofanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, atatoa zawadi kwa wanahabari watatu ambao wameandika habari nzuri kuhusiana na mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa mwezi Februari na Machi mwaka huu, na yeye atawapatia zawadi. Wapo watatu ambao wamefanya vizuri katika lile tukio. Lakini la tatu atakaolifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, atazindua kitabu cha kinaitwa Punje ya Matumaini. Ni kitabu ambacho kinapingana na dawa za kulevya ambacho kimeandaliwa na mwanariwaya mwandishi anaitwa Elizabeth Mramba. Kwa hiyo nafasi nzuri, na ninyi tunawaalika wanahabari mje mmuunge mkono mwanahabari mwenzenu, ili siku ya siku na ninyi pengine mnaweza kuwa sehemu ya haya mapambano, si kwa maana ya kutunga vitabu, lakini kuangalia namna gani njia nyingine, ili siku ya siku sasa na ninyi wanahabari, kwa sababu kalamu midomo yenu inasikika mahala kote duniani, ninyi muwe sehemu ya mapambano haya, muwe mabalozi wetu wazuri, na mwisho wa mwisho tukiwa na Tanzania isiyotumia dawa za kulevya, hiki ndio kizazi tunachokihitaji.
Oh. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.
Inawezekana.
Asante sana kamishna.
Asante sana. Ni Gerald Kusaya, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini Tanzania, tukizungumzia kuhusiana na siku ya madawa ya kulevya kama ambavyo amehitimisha kusema, ambapo kilele chake ni tarehe 2 na maadhimisho yao yatafanyika pale viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 1 ambayo ni kesho na tarehe 2 kesho kutwa. Lakini tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na swala la madawa ya kulevya, jinsi ambavyo wanadhibiti na kupambana na uingizwaji wa dawa za kulevya hapa nchini, uingizwaji lakini vile vile utumiaji, na tumefahamu hali kwa sasa ikoje. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, niko na mwenzangu Paul James PJ, lakini tupa tupa kamishna anakutafuta. Anasema mbona amekuja umemkimbia? Yeye hajaja kupima mtu leo wala hana shida na wewe. Rejea.